Naomba kukumbushia kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri, niliyoeleza baadhi ya wenzangu. Miaka 90 mimi nilipokuwa ndo naanza udaktari kama internship, kulikuwa na ugonjwa wa HIV ambao kipindi kile mgonjwa, mimi nilifanyia Mwaisela hapo, mgonjwa yote aliyekuwa anaingia wodini diagnosis ilikuwa moja tu, ukiwa umekonda na unaharisha kidogo diarrhea, wewe una ukimwi. Sasa kwanza ilituziba sisi kama watendaji kwamba tuka stop kufikiria sana, na talisemea kama utani, lakini ni wenzangu niliwahi kueleza, mimi nilikuwa mwembamba zaidi ya hivi, na baadhi ya wagonjwa walikuwa wanakuja kwangu wakifikiria na mimi ni mwathirika, kwa hiyo walikuwa very comfortable. Lakini najaribu kuliweka ulielewe kipindi kile. Sasa sisi ni hospitali maalum ya magonjwa ya moyo. Wagonjwa wetu wote uliowaona humu ndani kwa hizo wodi ulioingia leo, wote 100%, wote wana changamoto za kupumua, wote wanachoka, wote wamevimba miguu katika degree mbalimbali. Sasa tunachukua tahadhari kubwa, tusirudi kule kwenye miaka ya 90 kwamba kila anaingia mwenye tatizo la kupumua kwamba ni COVID-19. Hapana. Tunafanya uchunguzi wa kila kitu ikiwemo COVID-19, na ndio maana wengine tunawapiga x-ray kutaka kui rule out, kwa sababu sio wote tuliowaona humu. Hata hiyo pneumonia ina sababu nyingi mheshimiwa. Ina bakteria, ina virus, AC hii inaweza kukupa nani, fungus zinaweza kukupa pneumonia. Kwa hiyo sisi kama taasisi hatutizami kitu kimoja. COVID yes, ni moja ya sababu. Kwa we try to make sure kwamba, na tulichofanya observation hapa kwetu, baadhi ya wagonjwa ambao tumewakuta na COVID, commonest cause ya pneumonia ni bacteria Staphylococcus aureus. Na ndio maana tunapotoa tiba za antibiotic wagonjwa wetu wana respond vizuri. Kitu kingine kimoja kabla ya mwisho ni kuwa napenda kukizungumzia hiki cha hofu. Sasa mimi naomba nikizungumzie kwa utaalamu kwa sababu najua linazungumziwa hofu. Hofu ni hatari zaidi. Ukiwa na hofu au stress au anxiety, inachofanya inapunguza nguvu ya kinga ya mwili, ile immune system inapungua. Kwenye damu kuna chembe chembe aina tatu. Kuna white cells ambazo ndo za kinga, kuna chembe chembe nyekundu red cells, na kuna platelets. Sasa unapoingia hofu, zile white cells zinashuka chini na ndo zinatakiwa wewe kukukinga unapopata. Kwa hiyo mimi nakushukuru mheshimiwa, nimekusikia huko tunapozunguka na viongozi wengine niliowasikia. Ili la hofu nafikiri tunatakiwa mlisisitize sana, na sisi upande wetu wa afya tutalisisitiza sana, kwa sababu kinga ya ugonjwa wote ni immunity. Sasa kama immunity inakwenda chini na wakati dunia nzima bado haijapata dawa, ni itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hili na sisi tunaendelea nalo, lakini tunaliweka katika kitaalamu zaidi. Muhimu zaidi nini cha kufanya kama Watanzania? Kwa sababu tiba haijapatikana kama nilivyosema, ni muhimu sana mheshimiwa, tuendelee kinga zote zile tunazozijua za kidaktari: kunawa mikono, sanitizers, maski, avoid kugusagusa usoni mara kwa mara, kwa sababu kitu kimoja tulichojifunza kuanzia mwaka jana na nchi kama nchi imejijenga ni bohari kuu MSD kuweza kutengeneza mask, na vile vile hata jirani zetu hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili nao wanatengeneza mask. Hizi mask unazoziona hapa sisi tumenunua MSD. Kwa hiyo tunaendelea kuencourage sana ili la uvaaji wa maski na kuendelea kuwakinga wale ambao maybe wanaweza kuathirika zaidi na hii pneumonia, wazee, wagonjwa wa figo, wa sukari, wagonjwa wetu wa moyo, hawa ni muhimu sana.